Ili wa kwanza kupata habari katika channel ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze no subscribe yenye rangi nyekundu. Ukishabonyeza itatokea notification ama alama ya kengele. Tutakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa ajili ya kupata matukio kwa uharaka.
Moja kati ya mchezo mkubwa ambao tuliweza kushuhudia siku ya jana ni mchezo ambao ulikutanisha timu ya soka ya Simba dhidi ya Azam. Kwa upande mwingine mchezo huo ulikuwa ni wa nusu fainali hatua ya kombe, nusu fainali kwenye kombe la Azam Federation Cup, na tumeweza kushuhudia kabumbu safi likitandazwa katika uwanja wa Majimaji Songea kule, lakini matokeo kwa Simba waliweza kupata ushindi wa bao 1-0, bao ambalo lilifungwa kupitia kwa Luis Jose Miquissone Konde Boy, mmoja wa wachezaji ambao wamekuwa na mchango mkubwa sana ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Na kwa upande mwingine tumeweza kushuhudia Simba goli lao limeweza kuibua utata kidogo, lakini tunakujuza tu kwamba lile ni goli halali kwa sababu ukiangalia sheria za mpira wa miguu zinasema kwamba kwenye haki inapotokea faulo ni aliyefanyiwa faulo, hivyo endapo aliyefanyiwa faulo atainuka na kuendelea na mchezo haraka, basi hakutakuwa na tatizo kabisa. Lakini kwa upande wa Azam walichokifanya kwa mchezaji walichotakiwa kukifanya kwa wachezaji wa Azam ni kusimama mbele ya mpira ili kumzuia aliyechezewa faulo mpaka pale mwamuzi atakapomtoa ama atakapoamuru mpira upigwe. Kwa hiyo kwa upande wa Azam wao walienda kumfuata refa na sio kukaa kwenye eneo la mpira ambapo mtu alifanyiwa faul. Na ujanja wa Bernard Morrison aliweza kupiga mpira haraka haraka kwa Luis Jose Miquissone, na Luis Jose Miquissone akaweza kuadhibu Azam kwa uzembe wao wenyewe. Kwa hiyo kwa upande mwingine Simba wameweza kutinga hatua ya fainali ya kombe la Azam Federation Cup wakiwa kama mabingwa watetezi wa kombe hilo baada ya kulitwaa mwaka jana kwa kuwafunga Namungo. Na sasa Simba watamenyana na klabu ya soka ya Simba na mchezo huu unatarajiwa kufanyika kule Kigoma. Na kwa upande mwingine mechi hii itakuwa na ladha kubwa sana kwa sababu ni watani wa jadi wanapokutana basi vyuma lazima viumane. Sasa turudi kwa kile ambacho amekisema Haji Sunday Manara siku ya leo kuhusiana na ushindi wa Simba. Ameweza kutoa taarifa kubwa sana kwa klabu ya soka Yanga kwa sababu ifahamike Simba na Yanga ni mahasimu wakubwa sana. Unaambiwa Haji Sunday Manara kwa upande wake anasema hivi: kapteni na mchezaji mkubwa amekiri kwamba kulikuwa na uzembe mwishoni na hatimaye wakafungwa. Ewe ndugu yangu kutoka taifa la Utopoloni ambaye jana baada ya kutinga fainali ulikuwa unasema unawataka Simba kule Kigoma, nini kikufanye ulalamike kuhusu uhalali wa goli halali? Sasa tusubiri tusiitie kanuni mpya kutoka kwao. Fainali hatuendi Kigoma kwa kuwa wamebebwa. Hao ndio Utopolo na subirini soon kauli ya mwaka ya Mwakalebela. Ifahamike ni moja ya stori kubwa ambayo Haji Sunday Manara kwa upande wake ameweza kuongelea kuhusiana na mashabiki wa Yanga bila kusahau kikosi cha Yanga na kusema kwamba huenda wakalalamika na wasiende kucheza mchezo huo kule Kigoma kwa kudai kwamba Simba wamebebwa. Kwa hiyo kwa upande wa Manara anataka kikosi cha Yanga kisogee na waweze kucheza kabumbu safi, kwa sababu wao wenyewe wanatamani kucheza na Yanga na Yanga wenyewe walikuwa wakiwatamani kucheza fainali, lakini kimbembe kipo tarehe 3 Julai ambapo tutakwenda kushuhudia mchezo wa tano wa jadi Simba na Yanga katika mzunguko wa pili wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Hebu dondosha maoni yako kwa upande wako siku ya jana, goli ambalo alilifunga mchezaji Luis Jose Miquissone kutokana na akili ya Morrison kuwa chapo. Je, nani anayestahili kulaumiwa? Ni mabeki wa Azam ama referee? Dondosha maoni yako. Asante kwa kuwa nasi, hatuna la ziada, tukusitu ni usubscribe. Asante kwa kuwa nasi, bye bye.